Mwongozo wa kujifunza Biblia, Disemba 8 ya mwaka wa 2024. Hii ni siku ya Jumapili. Mada ikisema Baba wa mbinguni. Injili ya Yohana imeandikwa kutoka katika mtazamo wa maelezo ya jumla ya kibiblia, ikianza na mwanzo wetu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mwanzo sura ya kwanza na ile aya ya kwanza. Au hapo mwanzo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu waliziumba mbingu na nchi. Wao ndio chanzo cha vyote vilivyopo. Waliumba ulimwengu wote, wakiwemo wote wanaokaa ndani yake. Katika sayari yetu kulikuwa na uumbaji maalum wa uzima, na kilichokuwa cha pekee zaidi cha uumbaji huo ilikuwa ni binadamu. Na kusudio la Mungu kuumba binadamu lilikuwa kwamba ili tupate kuishi katika upatanifu wa upendo pamoja na yeye na pia sisi kwa sisi. Jambo la kusikitisha, Lusifa alileta dhambi hapa duniani. Kati ya mambo mengine, dhambi ni utengano wa uhusiano wetu na Mungu. Inapotosha ukweli kwamba Mungu ni nani. Hivyo, Yesu alijitwika asili yetu ya kibinadamu ili kurejesha ujuzi wa Mungu na kuleta wokovu kwa binadamu. Wakati akiwa hapa, Bwana Yesu alisalimisha uzima wake kwa Baba, akiishi kulingana na uongozi wake. Alisema, "Mimi na Baba tu umoja." Yohana Mtakatifu sura ya 10 na ile aya 30. Baba yu ndani yangu nami ni ndani ya Baba. Yohana 10:38. Kama sizitendi kazi za Baba yangu msiniamini. Yohana 10 aya 37. Baba alichukua nafasi gani kimajukumu kama yalivyoelezwa katika aya zifuatazo? Fungu la kwanza, Yohana sura ya 3 ya 16 na 17, Yohana sura ya 6 aya 57. Fungu la pili, Yohana sura ya 5 aya 22 na aya 30. Fungu la tatu, Yohana sura ya 6 aya 32 na Yohana sura ya 14 aya 10 na 24. Fungu la 4, Yohana sura ya 6 aya 45. Fungu la 5, Yohana sura ya 15 aya 16 na Yohana 16 aya 23. Aya hizi zinamwasilisha Baba katika uhusiano wa karibu zaidi na Yesu Kristo, mwana wake. Baba ana ushirika wa karibu na wa kina sana na dunia na wekezo la kina sana katika wokovu wetu. Ukweli huu unatufundisha nini kuhusu upendo wa Mungu kwa ajili yetu? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ni Disemba 8. Tunaendelea na mfululizo wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, hili likiwa ni somo la 11, Baba, Mwana na Roho. Hii ni Jumapili, mada ikisema Baba wa mbinguni. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.